Chunga.
Nakwa nĩwoni ngethye.
Akachalaza maombi.
Alika mboya.
Akaambia Mungu, nihurumie.
Aya Ngai mbĩw'ĩe tei.
Maana dhambi yangu unaijua.
Nũndũ naĩ yakwa
Maana dhambi yangu unaijua.
Nũndũ naĩ yakwa
Mimi nimekuwa mwenye dhambi.
Nĩnĩthĩĩtwe nĩ mwene naĩ.
Mama yangu alinizaa katika dhambi.
Inyia akwa ambitavya kwĩsĩla
Na ndio sababu wameniweka kando.
Nĩkyo kĩtumi mambiĩte ũtee.
Unajua tu makosa yangu.
Wĩsĩ mavĩtyo Nakwa ndiũlea.
Na mimi sikatai. Ninakuanga hivyo.
Nĩthĩawa nĩilyĩ ũu.
Methali 28.
Nthimo 28.
Mstari wake ni wa 13.
Mũstari wake nĩ wa 13.
Ni nini kinachoweza zuia neema ya Mungu?
Nĩ kyaũ kĩtonya ũsiĩĩa mumo wa Ngai?
Ni nini kinachoweza kufanya Mungu akiwa na upendo mwingi namna hiyo
Nĩ kyaũ kĩla kĩtonya ũtuma Ngai ena wendo wingĩvĩte
akakosa kukuokoa mtu wa Joy?
Akema kũtangĩĩa mũndũ wa Joy?
Ni nini kinaweza kikafanya Mungu akiwa mzuri namna hiyo akakosa kuokoa mzee wako?
Nĩ kyaũ kĩla kĩtonya Ngai asovete Ailea kũtangĩĩa mũtumĩa waku?
Imeandikwa Methali 28:13.
Nĩkĩandĩkĩtwe Nthimo 28:13.
Maandiko inasema, atakayeficha dhambi zake hatafanikiwa, Lakini atakayetubu na kuziacha ataonewa rehema.
Maandĩko measya, ũla ũkavitha naĩ yake ũsu ndakaĩla. Ĩndĩ ũla ũkamina aisitia
Ataonewa rehema. Ataonewa rehema.
Akew'a tei.
Mungu anauliza siku ya leo, kama uko na mtu hapa Joy.
Ngai akũlya mũthenya